Wakazi wa maeneobunge ya Kisauni na Nyali katika kaunti ya Mombasa wanalalamikia ongezeko la visa vya mauaji ambavyo sasa wanasema vinawatia kiwewe.
Kisa cha hivi punde ni mauaji ya mfanyabiashara eneo la Kadzandani.
Hofu ya wakazi wa Kadzandani kuhusu kuzorota kwa usalama. Haya yanafuatia mauaji ya mfanyabiashara katika eneo hilo.
Jirani yetu kauawa mbele ya macho yetu, na watu waliomuua ni kuwa wamejiwakilisha kuwa ni maaskari, wakati kuwa ni maaskari bondia, wanatumia mapanga, rungu na bunduki za zisizo za kikweli.
Hasa naondoa nguo hivi nikaona kijana yuaja, mimi nikaona ni yuwapita na njia. Sasa akanijila hapo akamwambia, wewe mama, mbona kaa hapa? Huogopi kirauni? Huogopi kirauni wewe? Hujui sisi tuko polisi? Sisi tuko polisi. Basi akaanza kunipiga makonde ya hapa, nikisema hivi namwangalia hivi, akanipiga makonde ya huku mgongoni, akanichomelea kisu cha hapa.
Hata sisi wenyewe hatuna raha kwa sababu hata huyo marehemu ambaye ameuliwa jana, nyumba yangu na yake ni nyumba mbili tu ufike kwangu.
Inadaiwa kuwa wiki jana tu watu watano waliuawa na wengine kujeruhiwa.
Yangu aliuawa mwezi wa 8 tarehe 28, ndio alipigwa mapanga, alikuwa amekaa nje kitu saa 2. Akapelekwa Coast General, akapatikana damu imeingia kwa ubongo, akafanyiwa upasuaji, ikabidi atuache mwezi wa 9 tarehe 12.
Hawa watu bana wanakuja mfumo wa polisi. Hata mimi nimewahi kuchapwa, bibi yangu kachapwa na majirani pia wakachapwa.
Inadaiwa wahusika wanajifanya kuwa maafisa wa polisi kabla ya kutekeleza uhalifu. Hali siyo tofauti huko Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, jambo lililowakera wakazi walioapa kuchukua sheria mikononi mwao iwapo usalama hautadhibitiwa. Haya yanafuatia mauaji ya mhudumu wa bodaboda usiku wa kuamkia leo.
Na alikuwa na watoto wawili na mama, na nilipigiwa simu asubuhi, ilikuwa anafanya kazi huku ya bodaboda akilisha watoto yake. Sasa nataka niombe serikali, kama serikali iko anisaidie, kwa sababu lazima walikuwa na watu wenye walikuwa wako naye, wachunguze kabisa, itolewe ya kwamba nani aliua, kwa sababu hii ni kinyama kabisa, ambao wameua kinyama.
Mwili wa mwendesha bodaboda huyo ulipatikana kando ya mto Sosiani. Nur Abdulaziz, NTV.